Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ametoa angalizo kwa watendaji na wasimamizi wa masuala ya uwekezaji hapa nchini kuhusiana na sheria ya local content ambayo inalenga kuweza kunufaisha wazawa wawekezaji wanaoendesha shughuli zao hapa nyumbani. Mwigulu amebainisha kuwa kuna mtindo ambao umeibuka kwa watu wanaoanzisha kampuni na kuziita ni kampuni za wazawa, wakati kiuhalisia kampuni hizo zinamilikiwa na wageni. Tusikilize taarifa hiyo.
Kwenye local content mwasilishaji ameongelea wazawa. Pigeni hatua zaidi, msiongelee tu wazawa, msiongelee tu kampuni za kizawa. Kuna ujanja umekuwa ukifanywa kiweka hii kauli ya kampuni za kizawa. Wapo wasio waaminifu wanacheza na hii terminology kampuni ya kizawa. Anamchukua dereva wake, anaanzisha kampuni, lakini mmiliki ni yeye kwa kutumia mgongo wa dereva wake, alafu anaenda anaipa kazi huko mbele kwamba ni kampuni ya kizawa. Sasa hii ya kampuni ya kizawa, nataka kuona kampuni za Watanzania, sio tu kampuni ya iliyopo Tanzania, sio kampuni iliyopo Tanzania. Nataka kuona kampuni ya Watanzania, kwa sababu kuna huo mchezo nimeuona mahali mtu anatumia tu anwani ya mojawapo ambaye si mnufaika, si mnufaika. Anaweka kampuni ina thamani ya bilioni 23, bilioni 15, alafu mmiliki dereva wake. Huu udanganyifu wa aina hii unawanyima Watanzania fursa ya kushiriki kwenye miradi mikubwa inayotekelezwa ndani ya nchi. Kuna dereva anaweza akawa na mali inayofikia bilioni 50 ya ujenzi, atakuwa anasimamia lini kama yeye ni dereva wa kuajiriwa kwenye eneo hili? Na nilishazielekeza taasisi zetu, wale watakaogundulika wanafanya ujanja wa aina hiyo tutawafungia, hawatafanya kazi tena ndani ya nchi yetu. Huko ni kuwatapeli wa Tanzania, huko ni kuwaibia fursa wa Tanzania. Tumekupa mradi, una nafasi yako ya kutekeleza mradi, tena asilimia kubwa. Tumetaka hata hicho kidogo sehemu kiwanufaisha wa Tanzania, unataka kukomba na hicho. Wale tukiwagundua tutawafungia, hawatafanya kazi tena ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kwenye ile eneo la local content, fanyeni verification. Ni nani anasimamia? Fanyeni verification. Ile portion tunayosema inatakiwa ifanywe na Mtanzania na Watanzania, tunataka kweli iwe ni ya Watanzania, sio janja janja ya kutumia jina la Mtanzania, lakini yule yule foreigner anakuwa na kampuni main inayofanya kazi ya asilimia ya kampuni ya kigeni, anafanya huyo huyo na ile kampuni ya Kitanzania. Na wengine wanafanya mnyororo wote wa kazi, kwamba kazi kubwa amepewa yeye. Tumesema kuwe na local content, kuwe na sehemu ya kampuni ya Kitanzania, anafanya yeye kwenye sehemu ya kampuni ya Kitanzania. Ukienda kwenye masuala ya uingizaji bidhaa bandarini, clearing and forwarding, nako ametengeneza ya kwake yeye mwenyewe, ya kusafirisha na kukatengeneza yeye mwenyewe. Huu ni ulafi. Kwa umekaribishwa, lakini unataka waliokukaribisha hata wasipate kitu. Kwa hiyo hii fuatilieni. Sasa msipofuatilia na kujua hiyo, nikitumia vyanzo vyangu nikijua, na ninyi mtakuwa mmeshiriki.
Na tayari dakika 36 zimekwisha potea. Moja kwa moja kuhusiana na suala hili hapa studioni, tukujadili kwa kina kabisa, tunaungana na mwanasheria kuhusiana na suala hili la sheria la local content. Studioni tunaungana na wakili na daktari wa sheria. Huyu ni Alois Rugazia, tukitazama kuhusiana na swala hili na umuhimu wake, lakini maboresho na jinsi ambavyo sheria hii inaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Bila shaka utakuwa tayari kuweza kuyasikia mengi kuhusiana na hili. Karibu sana Dr. Alois.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka hapa ni nyumbani na ni mwenyeji wewe, kwa hivyo hatuwezi tena kusema karibu karibu ziwe nyingi nyingi zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tayari mwenyeji. Alois, tukianza moja kwa moja, tunaposema local content tunamaanisha kitu gani? Sababu si wote wanaofahamu jambo hili la local content ni nini.
Ndiyo. Local content kwa Kiswahili rahisi ni kusema kwamba ni bidhaa au huduma ambazo zinapatikana kutoka kwa wazawa. Yaani bidhaa au huduma, ladha ile ya bidhaa au huduma inayotokana na wazawa. Kwa Kiingereza tunasema lugha iliyotumika kwenye sheria ni indigenous, yani wazawa wa Tanzania ambao ni wazawa na watu wenye asili ya Tanzania, ama kwa kuzaliwa ama kwa uraia. Ndio maana halisi. Na tukiacha hapo, wengine wanaweza wasifahamu kwamba kwa nini ni hoja hiyo. Maana ya dhana hii, sema kinadharia na kitaalamu, ni juhudi za kujaribu kutaka kufanya kwamba matunda ya shughuli za kiuchumi ndani ya nchi yaweze kunufaisha wazawa. Yani si kwamba kila kinachofanyika ndani ya nchi kinufaishe wageni. Kinadharia, ili nisiende ndani zaidi katika hatua hii ya mwanzo, kinadharia na kimantiki, maana ya local content ndio hiyo. Sasa tunapozungumza local content kwa mwananchi wa kawaida, tunazungumza kwamba ni juhudi za kisheria zilizofanywa na watunga sheria pamoja na watunga sera au serikali katika kutengeneza mazingira ambayo aina fulani ya huduma na aina fulani ya shughuli za kiuchumi zimeachwa mahususi kwa ajili ya kuwanufaisha wazawa. Ndo maana ya local content.
Aha.
Sasa nafikiri kwenye hatua zinazokuja tutakuja kuangalia kwamba sheria imetengeneza mazingira gani hayo na katika maeneo gani.
Aha.
Ndio.
Sasa kabisa umetupa ufafanuzi mzuri kabisa. Bila shaka kila mmoja ameelewa sasa kwa kina ni nini hasa ambacho tunakijadili hapa ndani. Alois, tangu kuanzishwa kwa sheria hii ya local content kwa manufaa ya wazawa, wafanyabiashara mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, mpaka wakati huu, kwa tathmini yako na mtazamo wako, unaona imeleta matokeo yepi chanya katika taifa letu?
Okay, kabla hatujasema imeleta matokeo yapi chanya, lazima tuangalie kwanza kwamba kwa sababu naweza nikasema kwamba kwa tathmini yangu ni kwamba sheria ya local content ni sheria ambayo iko underdeveloped bado. Underdeveloped ni area ambayo iko underdeveloped, sio sheria. Sheria iko tayari na iko naweza kusema barabara, lakini ni eneo ambalo kwa upande wangu na kwa maoni yangu bado halijaeleweka vizuri, haliko kikamilifu kwa maana ya kwamba kwenye fikra za watu wa jamii yetu.
Bado haliko kikamilifu.
Na nafikiri kwamba juhudi kama hizi za kuzungumzia sheria hii kwenye vyombo vya habari pamoja na taasisi zingine mahususi, nafahamu kwamba kuna kamati maalum ambayo imetengenezwa na sheria kwa ajili ya kuibua ufahamu au ya kupromote, yani ya kuleta ufahamu juu ya sheria hii na manufaa yake na kadhalika. Nafikiri bado haijaeleweka vizuri na pengine bado haijatumika vizuri, na pengine vile vile kuna baadhi ya changamoto ambazo inapaswa ziangaliwe kwa ukaribu.
Changamoto hizo zikiangaliwa kwa ukaribu, ndipo ambapo tunaweza tukapata manufaa makubwa.
Mhm.
Na vile vile labda tu nimalizie hii kabla sijarudi kwenye baadhi ya changamoto ambazo nafikiri ni za msingi sana hasa za kijamii. Ni muhimu kufahamu kwamba ili sasa kuweza kupima extent, kupima kwamba sheria iliyotungwa au sera iliyoletwa imekuwa na manufaa, imekuwa na impact gani, ni lazima kuwe na kipindi, yani reasonable time, kuwe na kipindi cha kujitosheleza cha kuweza kupima.
Mhm.
Sasa nikiangalia kwa mfano regulation hizi za local content zimeanza mwaka 2018 kwa mara ya kwanza 2018, alafu na hivi majuzi nafikiri mwaka 2025, mwaka huu ina maana zikawa updated, yani zikafanyiwa marekebisho ambayo hayo marekebisho hayakuwa madogo, yamezidi ku strengthen, yani kuminya zaidi na kutengeneza wigo mpana wa namna ambavyo wazawa wanaingizwa kwenye chain value, kwenye ule mnyororo wa shughuli za kiuchumi zinazofanyika.
Mm. Mhm.
Na ni muhimu kusema kwamba ni muhimu kuelewa kwanza scope yenyewe. Scope ya local content sana imeangaliwa katika maeneo mawili makuu, japokuwa kuna maeneo mengine pia. Scope zaidi imeangaliwa kwenye eneo la uchimbaji.
Mhm.
Tufahamu kwamba sheria hizi zimeemanate au zimetokana, zimezaliwa na sheria ya madini, yani the Mining Act, sheria ya madini imetengenezwa chini ya kifungu cha 102 pamoja na 112 cha sheria ya madini pamoja na kifungu cha 160 vile vile. Kwa hiyo vifungu ambavyo vimetengeneza local content, lakini vile vile sheria ya local content, yani huduma za kizawa tuseme hivyo, sheria ya huduma za kizawa vile vile imetengenezwa chini ya sheria ya gesi na mafuta, yani the Petroleum Act.
Mhm.
Petroleum Act kwenye kifungu cha 258.
Mhm.
Kwa hiyo sheria hizi mbili, kuna sheria ya tatu ya manunuzi vile vile, ya manunuzi nafikiri ya serikali ambayo pia imeangazia eneo hilo, lakini sheria mahususi kabisa mama halisi wa huduma za kizawa, nitatumia hiyo lugha kwa sasa hivi pamoja na kwamba nafahamu pengine kuna lugha nzuri zaidi, zimetokana na sheria hizo mbili.
Mhm.
Kwa kitu cha kwanza ni muhimu kufahamu kwamba haya maeneo yote mawili ni specialized, very specialized areas, na ni maeneo ambayo ni mageni kwetu. Kwa mfano eneo tukizungumza tu kwa maana ya, na hiyo sasa inafungamana na hoja ninaizungumza awali ya changamoto, kwamba eneo la mafuta kwa mfano, gesi na mafuta ni eneo ambalo tunaweza tukasema sio eneo lililozoeleka sana kwenye fikra za watu wengi, ni specialized, is the highly specialized industry. Lakini vile vile ni eneo ambalo lina mzunguko wa fedha nyingi. Kwa mfano nikiangalia mkataba wa juzi ambao wanasema wanaozungumza ni wa mabilioni na mabilioni ya fedha kwa maana ya fedha za kigeni za USD. Tunazungumza mabilioni ya fedha za kigeni ambazo, kwa hiyo ni eneo ambalo tunaita extractive industry, yani eneo la uchimbaji kwa ujumla wake, uchimbaji wa mafuta na gesi, uchimbaji wa madini, ni eneo ambalo lina mzunguko wa fedha nyingi. Kwa hiyo ni akili timamu na ni akili sahihi, ni fikra sahihi tuseme, kutengeneza sheria ambayo inahakikisha kwamba wazao wana tap, yani wanafikia mzunguko ule wa fedha ili hizi fedha zote zije zikatoka nje ya nchi. Ni fikra sahihi. Lakini sasa tukija tukaangalia, ni muhimu kuangalia kwa ukaribu utayari wa jamii yetu, ufahamu, uelewa wa jamii yetu katika maeneo hayo ambayo ni specialized. Yani maeneo hayo kwa umahususi wake, maeneo ya gesi na mafuta. Ukimwambia mtu gesi na mafuta, madini, umahususi wake. Sasa tunajaribu kuangalia kabla hata tujaanza kuangalia impact, sababu kuna ile natural impact, yani kuna mtu ambaye yupo anaona hela ipo inazunguka, dola imestabilize, anajiuliza nini kinaendelea, mbona shares zinapanda, mbona hivi, mbona watu wanajiuliza kwamba kwa mfano shares, sitaki kutaja baadhi ya makampuni, lakini shares zina boom na nini, mambo yanakwenda, nini kinaendelea, lakini ni kwa sababu ya natural cash flow kwenye baadhi ya maeneo, lakini ule ufahamu mahususi, specific knowledge ya kwamba watu wanajisimika vipi ndani ya sekta hizi, nafikiri ni eneo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi.
Lakini fahamu ni nini hasa kimo.
Na ili ninyamaze, ni kuruhusu niulize swali jingine. Nitaka kuzungumza, tunazungumza kwenye specific knowledge, lakini kuna ile general knowledge tu, yani ile elimu ya jumla ya mambo yanayohusiana na tendering, kuomba uzabuni, eneo la jumla kabisa. Nafikiri ni eneo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi, ikiwezekana lianze kufanyiwa kazi mashuleni. Tuache kusoma vitu ambavyo mwisho wa siku hatuvitupi elimu ambayo tunaihitaji ili kuweza kuishi. Kwa hiyo nafikiri tuanze kuangalia namna gani ambavyo mashuleni watu watajifunza kuanzia ile unasema tertiary education, ile tu elimu ya awali ya elementary education, namna gani tunaweza tukawafundisha watu wetu kujua namna ya kuweza kupitch, kufanya tendering, kuweza kuomba hizi kazi, namna ambavyo vile vile tunaweza tukajifunza kufanya ujasiriamali, tuseme ana ujasiriamali ambao ni makini, ambao kichwani unaelewa, sio ujasiriamali wa kuuza wa kulima tu au wa kuuza machungwa, ambao pia ni jambo zuri, lakini vile vile ujasiriamali wa kitaalamu, ujasiriamali wa kihuduma. Kwa hiyo lazima vile vile tuwaandae watu wetu katika maeneo, kwa sababu nafahamu kwamba wako watu wetu wa kawaida kabisa ambao hawana elimu kubwa, wenye uwezo mkubwa wa biashara, lakini hawajui namna ya kufanya tenders na hawafahamu kuhusu haya mambo.
Sasa Dr. Alois umeongea kitu kikubwa sana. Awali nilikuwa nataka nikuuliza, lakini nashukuru Mungu umeingia hapo ndani kufahamu kwamba sheria hii ya uwekezaji inawagusa watu gani hasa na ni wawekezaji wa namna ipi wa hapa nyumbani ambao wanapaswa kupata uelewa na ufahamu juu ya suala hili na sheria hii ya masuala haya ya uwekezaji hapa nyumbani kwetu Tanzania. Umegusa sasa sehemu ya uchimbaji wa madini katika mafuta na gesi pia. Inagusa maeneo mengine tofauti ya uwekezaji ama wafanyabiashara wengine hapa nyumbani Tanzania, ama tunagusa zaidi maeneo hayo makuu mawili uliyotaja?
Nachokisema ni kwamba sheria ya local content maana yake ni kwamba tunazungumza issue ya regulation, issue ya udhibiti, kwamba sheria zilizopo sasa hivi ambazo zinadhibiti huduma za kizawa ni sheria ambazo zinatokana na gesi na mafuta pamoja na madini. Okay? Kwa hiyo hayo ndo maeneo, hizo ndo industry, ndo maeneo ambayo sheria inayatizama, lakini inayatizama kwa muono ya kwamba katika ile chain value ya maeneo hayo ni kwamba wazawa wanapaswa kutoa aina fulani ya huduma.
Ni maeneo makubwa haya ambayo yanatazamwa.
Maana yake tunachomaanisha, kwa mfano kwenye maeneo mahususi, tuchukulie mfano swala la huduma ya bima, mfano labda niwe more specific, niwe mahususi ili wasikilizaji wetu waweze kuelewa vizuri. Kwa mfano eneo la insurance, yani maana yake huduma ya bima. Hiyo ni eneo ambalo katika sekta ya gesi pamoja na madini wazawa tu ndo wana sifa ya kutoa huduma hiyo kwenye makampuni ambayo yanafanya kazi kwenye sekta ya madini. Iwe hayo makampuni ni ya kigeni, iwe ni ya kizawa, lakini mtu ambaye au rather what entities au sema biashara ambazo zinapaswa kutoa huduma katika kampuni zilizoko kwenye uchimbaji wa madini pamoja na gesi na mafuta zinapaswa kuwa biashara zinazomilikiwa na wazawa. Kwa hiyo ina maana hiyo kwamba kama ni kampuni, hiyo kampuni iwe inamilikiwa na wazawa. Na kama ni biashara binafsi, yani sole proprietorship, partnership, iwe ni partnership au sole proprietorship au biashara binafsi
Ambayo inamuonyesha mzawa pale.
ambayo inamuonyesha mzawa. Moja. Pili, kuna eneo lingine, kwa mfano kama let's say kwa sisi wanasheria, huduma za sheria.
Kwa hiyo vile vile sheria inajaribu kulimit kwamba makampuni ambayo yanapaswa kutoa huduma kwenye makampuni makubwa TNCs pamoja na kampuni ambazo zinajihusisha kwenye uchimbaji wa gesi na mafuta pamoja na madini, kampuni hizo zinapaswa kuwa au law firms hizo zinapaswa kuwa za wazawa. Sasa issue inakuja kwenye huo utayari wa wazao wenyewe, ufahamu wa wazao wenyewe, utayari wao kuweza kupitch na vile vile kutoa huduma ambazo ni competent, huduma ambazo ni nzuri. Nafahamu kwamba wazao wana uwezo wa kufanya hivyo, na hasa kama wakifahamishwa zaidi, wakieleweshwa, wakiwezeshwa, wanaweza waka fill in, na vile vile hiyo kwa namna moja au nyingine itaweka fedha kwenye mifuko ya watu wa huduma moja, lakini itapunguza tatizo la ajira. Swali kubwa ni kwamba tuko tayari? Hilo ndio swali kubwa, na utayari wetu ndio utakao pelekea sasa. Utayari wetu ndio utakao pelekea hicho ulichokiuliza mwanzoni kabisa juu ya impact sasa. Sasa hivi issue ya impact, nafikiri issue ya impact hapa naweza nikatoa assumptions, naweza nikatoa tathmini ambazo ni za kufikirika. Lakini issue ya tathmini ni lazima ifanywe kwa data, yani ifanywe kwa research, kuangalia. Kwa mfano angetokea mtu akaangalia kwamba toka 2018 mpaka leo, je, sheria hii ya local content imeleta nini katika mifuko ya Watanzania?
18.
Naamini kwamba wako Watanzania ambao hawajakwenda shule sana, lakini wamekuwa matajiri kwa sababu ya hizi sekta, lakini swali kubwa ni wangapi? Kwa hiyo nafahamu hii ni kusema kwamba licha ya changamoto kadhaa kadhaa, moja kati ya changamoto kubwa ni ufahamu, ni knowledge, ni ufahamu.
Sawa. Alois, umegusa eneo hilo ambalo nilikuwa nakuja hapo. Inaonekana wazi na umeliona wewe kwa kutueleza hapa kwamba uelewa ni swala ambalo halijafika kwa kiasi kikubwa, hasa kwa wale wahusika, wawekezaji wenyewe hapa ndani. Wengi wamekuwa hawajapata elimu hiyo ya uelewa wa kutosha na kuweza kuwapa nafasi hiyo ya kusema kuwa na utayari wa kuweza kuifanya kazi hii ya uwekezaji wa kutosha kabisa hapa nyumbani kwa Tanzania. Unadhani nini hasa ambacho kimekosekana ama kitu gani kimepelekea kuto kupatikana kwa uelewa wa kutosha na elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara wazawa hapa nyumbani tangu 2018 mpaka hii leo? Ni miaka zaidi ya 6 hii.
Na nimefurahi hapa mwishoni ulivyosema kwamba wafanyabiashara. Kusema wawekezaji ni jina ambalo ni neno ambalo liko loaded kidogo, inaonekana kama ni wawekezaji. Hapana. Elimu ya kutoa huduma za kizawa lazima ifahamike kwa wafanyabiashara, kwa mawazo yangu wote, kuanzia mdogo yule wa mwisho mpaka mkubwa, kwa sababu tunaona kwamba sheria kuna maeneo fulani fulani ambayo inayazungumza. Kwa mfano catering, yani kutoa huduma ya kawaida ya chakula kwenye makampuni. Haya ni maeneo ambayo tunaambiwa kwamba inatakiwa kampuni za kizawa zifanye hivyo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo anaweza akafanya mtu yoyote. Catering, yani kutokupika. Watu wetu wanajua kupika, wanahitaji kusoma sana ili ujue kupika.
Kabisa.
Lakini issue tu inakuja kwamba huyu anayejua kupika, je, ni wangapi ambao wanaweza wakafanya tendering? Ni wangapi ambao wana mitaji ya kuweza kufanya hivyo? Ni kitu gani kingine ambacho kimefanyika kuwapa mitaji ili waweze kufanya hivyo? Lakini hata uelewa wa kuitafuta hiyo mitaji. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo nafikiri tunapaswa kuyatizama kwa karibu. Lakini hata vile vile haya mabadiliko makubwa hasa haya yaliyofanyika juzi, mimi nafahamu kwamba nilipokea taharuki kutoka kwa wafanyabiashara wa kigeni wengi walivyoona hayo mabadiliko. Lakini mabadiliko mbalimbali ambayo yanazidi kutengeneza fursa kwa wazawa. Lakini ukiangalia kwa upande wa wazawa hauoni a corresponding excitement. Yani hauoni kama vile watu wanasema umesikia hiyo, sasa hivi sasa tunaenda sisi, hauoni hiyo. Kwa maana hiyo sasa ndo tunakuja kwenye changamoto ambayo ameizungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, swala la uelewa, na baadaye nitakuja kuzungumza based on knowledge tu, kwa sababu kidogo nimepata saa kidogo akakaa kidogo Afrika Kusini kwenye kitivo cha sheria na hasa kwenye kitivo Kitivo cha sheria kwenye ndaki ambayo ilikuwa inashughulika na mambo ya madini. Wanifuatilia fuatilia kidogo kwamba kule local content yao ilikuwa ina face challenges zipi. Challenges iliyokuwa ina face kule kwa wakati ule ndo challenges hizi hizi ambazo anajaribu kutaka kuzizungumza hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba sasa kwa sababu ya kukosekana wakati mwingine kwa uelewa wa kisekta, hata pale ambapo ile fursa imetengenezwa lakini bado kuna void, bado kuna gap, yani kuna inaonekana kama ile nafasi iliyoachwa wakati mwingine haijaziki. Maana ile sasa unapata au tunawaita hawa waliokuwa wanawazungumza tunawaita sasa tunawaita shadow shareholders. Yani ni kwamba ni wafanyabiashara au wahisani katika makampuni ambayo tunaita ni kivuli, shadow shareholders.
Kivuli.
Kuna kampuni moja niliwahi kuiona, lakini hiyo ni miaka ya nyuma sana, ishapita hiyo, ishapita miaka 10 20 huko, hiyo ni redundant. Lakini niliona kuna shadow shareholder na 50% shares kwenye kampuni, lakini analipwa $300 kwa mwezi. And that's it. Kwa hiyo hawa wanaitwa shadow shareholders. Lakini tunafahamu kwamba na hii ndo mimi imenifanya nifurahie kutaka kuzungumza hili swala. Swala la knowledge gap. Wakati tunatengeneza sheria kama hii, knowledge gap lazima itafutwe namna ya kuwa filled. Yani ile knowledge gap ijazwe kwa seriously. Yani sijui neno serious unapataje kwa Kiswahili? Sasa zingine wanasema kuwa serious, sijui ukitaka kusema kuwa serious kwa Kiswahili unasemaje? Yani kwa umakini zaidi.
Umakini zaidi ama tuseme.
Yani lazima tujaze issue ya knowledge gap kwa umakini wa hali ya juu, lakini lazima tujaze issue ya mitaji vile vile, capital kwa umakini. Japokuwa kwenye upande wa mitaji kuna sehemu nimeona kama baadhi ya mabanks pamoja na hii kamati ya mambo ya local content wameanza kutake initiative, wameanza kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia watu kupata mitaji. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi, kwa sababu mwisho wa siku inafungamana na suala la ajira na ukosefu wa ajira na ukosefu wa fedha kwenye mifuko ya watu. Sasa mwisho tu hapa kwenye kutaka kumalizia eneo hili niseme kwamba knowledge gap ni muhimu. Usipo fill knowledge gap, maana yake ni kwamba unatengeneza fursa ambazo hazina watu wenye uwezo either wa kimitaji au uwezo wa kiufahamu, yani know how ya kuweza kufill ile gap. Kwa sababu unavyozungumza kwa mfano supply, unazungumza kwamba mtu awe na uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka China, kuagiza bidhaa kutoka Dubai, kuagiza wakati watu wengi hawana passport. Watu wengi, tunazungumzia wengi, majority, sio wote. Wengi hawajui namna ya kufanya kuagiza bidhaa hizo, hawana huo utaalamu. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, sio kwamba it's not rocket science, sio kwamba haiwezekani, lakini watu hawana tu hiyo knowledge. Na hata sisi baadhi yetu ambao ni wataalamu, kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza leo ambavyo vilikuwa vinafanywa na wageni na wanajua namna ya kukeep your secret and what not na namna ya kufanya.
Ishia pahala pazuri sana wakati unatuelezea tukigusa maeneo mbalimbali na changamoto ambazo pengine zimepelekea watu kutopata elimu ya kutosha, mauelewa wa kutosha kwa wafanyabiashara wazawa kujua nafasi zao na kadhalika. Tumeona pia Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akiainisha changamoto hii ya kuonekana kwa wafanyabiashara wazawa kutumia nafasi zao kwa wafanyabiashara wawekezaji kutoka nje. Kampuni inaonekana ni ya mfanyabiashara wa ndani, lakini kumbe kuna mgeni hapa ndani ambaye kaingia. Hili hebu naomba unipe ufafanuzi kwa upande wako, unalitazamaje? Nini ambacho nakiona changamoto kubwa inayopelekea wafanyabiashara wa nyumbani hapa kutoiona nafasi yao na umuhimu wao wa kuitumia hii sheria ambayo imewekwa kwa ajili ya wao kuweza kukua zaidi na hatimaye wanaigawa kwa wenzetu wa nje? Kwa nini tunafika hapa?
Yes, sasa ndio nilikuwa nazungumza ni kama nilikuwa nimekwisha kwenda mbele kidogo kutaka kusema kwamba
Au tukiweka tu kirahisi sababu kuu tatu unazozitazama ambazo ni changamoto kubwa zinazofanya tuweze sasa kutoa nafasi zetu kwa wafanyabiashara wa kimataifa.
yes. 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 Kwa hiyo sasa changamoto ya kwanza kama nilivyosema ni ufahamu. Yaani ufahamu au kama nilivyosema knowledge gap, yani kusipokuwa na ufahamu wa kiufundi, nazungumza hapa ufundi wa kibiashara Wa levels hizo, yani wa viwango hivyo, hasa viwango vya kutoa huduma kwa makampuni makubwa, Transnational companies, TNCs, wana viwango vyao, wana matarajio yao, wana expectations zao.
Mm.
Sasa knowledge, nafikiri ndio maana nikatoa wito kwamba natakiwa asasi mbalimbali zijikite zaidi, asasi mbalimbali zijikite kama ambavyo tunavyotumia muda mwingi kuelimisha watu kuhusu haki hizi, haki zile, ambayo ni jambo la msingi kabisa. Lakini nafikiri tuanze kuwekeza, kwa mfano wizara mbalimbali, sasa wizara ya kazi, wizara ya vijana, wawekeze, watoe fedha, wawekeze kwenye kufundisha vijana pamoja na kufundisha jamii yetu, wawape elimu ya biashara, ya kufanya biashara, ya kutoa huduma kwenye makampuni haya ambayo yako specialized. Wasipofanya hivyo, kwa sababu watu hawajui namna ya kufanya, hata sisi ambao tumesoma sana au tumesoma kidogo sema, bado wakati mwingine tunapata changamoto ya namna ya kuweza kufit in kwenye huduma ambazo zinahusisha makampuni haya makubwa.
Mm.
Kwa nafikiri kuna haja ya kutoa elimu. Lakini swala la pili, kuna changamoto za kimtaji.
Mm.
Watu wanaweza wakawa wanataka kufanya lakini hawana mitaji. Lakini changamoto nyingine zinaweza zikawa za kimiundo tu, kwamba labda bureaucracies, mambo ya urasimu, pengine sina uhakika sana, lakini mambo ya kufahamiana pengine, na kadhalika na kadhalika. Hayo pia yanaweza ni maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa. Sasa namna ya kuzitatua changamoto hizo ni kwanza kuzitambua na kuzifanyia kazi na kuzifanyia.
Mm.
Nafikiri hilo ni la msingi sana kuweza maeneo haya matatu kuyatizama. Sasa kwa sababu ya watu kama vile sema kukata tamaa, sina mtaji moja, sina access ya hiyo kazi kwa sababu ya changamoto za kiurasimu kama nilivyosema, au vile vile sina ufahamu ya namna ya kuifanya hiyo kazi, ni afadhali nitumike sasa kama kivuli.
Mm.
Bahati mbaya ndivyo tunavyojituma, hivyo ndivyo tunavyojipelekea hivyo, na kwa maana ile sasa tunapoteza fursa na tunajikuta kwamba tunasaidia, tunaweza tukawa tunasaidia sasa katika kujiumiza wenyewe. Sisi wazawa tunajisaidia katika kujiumiza wenyewe. Lakini vile vile pia nilikuwa nafikiria tu kwamba, na nimekuwa nikifikiria hivyo kwamba kuna approach au tuseme mitizamo au engo nyingi za kuwasaidia wazawa.
Mm.
Mara nyingine huwa wanasema kwamba kama namna mbadala ya kufikiri kwamba hizi sectors, yani hizi sectors, kwa mfano sectors za madini zinaweza zikatumika au za uchimbaji sema, zinaweza zikatumika katika tunaweza tukabalance, yani wakati tunajaribu kutoa elimu na kujaribu kuwafanya watu wetu wengi waweze kuingia katika hizi sekta kiurahisi, lakini wakati huo huo pia tunaweza tukajaribu kuangalia hizi sekta zinawezaje zikatumika katika kuwezesha shughuli za uzalishaji katika maeneo ambayo watu wetu tayari wana strengths, yani wana uwezo.
Mm. Una uwezo. Mm.
Kwa hiyo kuna approaches mbili hapo. Kwa sababu kwa mfano mimi katika kujifunza nilikuwa naangalia kwa mfano nchi kama Botswana, wao sekta yao nafikiri hivyo, pengine naweza nikawa sio sahihi sana, lakini nafikiri kwamba sekta yao ya madini ilitumika zaidi katika kujenga sekta ya ufugaji, kwa sababu watu wengi ni wafugaji, ile elimu tayari wanayo.
Mm.
Kwa hiyo badala ya kutaka kuwaleta kwa nguvu katika sekta ile ya madini ambayo hawana uelewa nao, wakatumia sekta ile kujenga sekta yao ya ufugaji. Kwa maana ile kwamba ile sekta ya madini inaingiza fedha kama sekta ya madini, lakini vile vile hiyo sekta imezaa sekta nyingine ambayo ni ya kizawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna hizo approaches ni za kuzifikiria kwa undani kwamba tuna approach vipi, yani tuna approach vipi sekta inayolipa. Ile sekta ambayo inalipa unaitumiaje katika namna rahisi na ambayo ni practical, yani ambayo ni practical, tuseme ni Ni halisi, ni kinyume cha nadharia, right?
Mm.
Kwamba ni tuitumiaje katika namna ambayo ni halisi ili kuleta maendeleo ya haraka haraka. Je, tunaweza kuwafundisha watu namna ya kuishi hii sekta ambayo kimsingi ni ngeni, au tuitumie hii sekta sasa katika kujenga sekta zingine, fedha kutoka huko ambazo ni rafiki kwa jamii.
Ngeni. Ambazo inaonekana ni rafiki kwa mazingira ya wawekezaji wa nyumbani.
Yeah, kwa mfano najaribu kusema hapa, kwa mfano kama kuna say shughuli za uchimbaji mfano katika jamii ambayo ni ya wavuvi, unaweza ukatumia zile fedha katika kuimarisha zaidi sekta ya uvuvi, kuimarisha zaidi sekta ya kilimo, kuimarisha zaidi sekta ya wanaochunga ng'ombe, sekta ya wafugaji, badala ya kusema kwamba umchukue huyu mfugaji umpeleke shule umfundishe namna ya kufanya supply kwenye sekta ya madini.
Wafugaji.
So I think hivi ni vitu ambavyo ni vya kuviangalia kwa umakini, vinaweza vikawa tested, vikajaribiwa, tukaangalia vinaleta vipi impact, lakini vile vile lazima tujaribu kufikiria vile vile approaches zingine, kwa sababu hii ndo na consider kwa mfano kwa upande wangu mimi utofauti kidogo kati ya nilivyojifunza kidogo kati ya Botswana mfano na Afrika Kusini, kwa sababu mfahamu Afrika Kusini pia walikuwa na kitu cha namna ile ya kusema Black Economic Empowerment, BEE Charter, wakisema waweke, lakini kadri ambavyo walikuwa wanawapush watu wazawa weusi kwenye sekta zile, bado wakawa wanafanya michezo kama hii, wengine wanakuwa shadow shareholders, wengine baadaye wanauza share zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unafikiri kwamba wakati mwingine unachagua nini? Kwa hiyo nafikiri vitu lazima viwe tested kwa kina. Sasa hilo ndio jibu langu la namna ya kuzitizama changamoto.
Sawa sawa. Sawa, Dr.
Ndio.
Alois, sisi tunakushukuru.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.